Je, unaijua swala ya istikhara? Raka zake ni ngapi?
Swali la kwanza ni swali la ndugu yangu kaka yangu Ibn Sarhan, ambapo anaulizia swala ya istikhara inaswaliwa vipi na malengo yake ni yapi. Salatul istikhara, kwanza kabisa naomba ifahamike kwamba salatul istikhara ni sunna, yani katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisisitiza na akiwafundisha masahaba wake namna ya utekelezaji na akiwahimiza kuifanya, mpaka tunaambiwa kwamba wenzetu kwa wakifanya istikhara kwa kila jambo kubwa na dogo. Na moja katika mazungumzo ambayo wanatuambia wanaochuoni na maelekezo wanaotupa ni kwamba Muislamu anatakiwa ajizoeshe, ajitahidi kufanya istikhara katika mambo yake yote makubwa na madogo, kwa sababu istikhara ni kuomba ushauri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuelekeze kwenye jambo ambalo lina kheri na wewe. Kwa hiyo jambo hili ni jambo adhim, ni jambo sio la mzaha. Swala hii inaswaliwa vipi? Swala ya istikhara ni rakaa mbili, inaswaliwa ima wakati wa mchana au usiku. Rakaa mbili hizi Muislamu anaweza akasoma sura yoyote baada ya suratul Fatiha, lakini wanawachuoni wengi wamependekeza kwa mafundisho kwamba mtu ni vizuri akasoma suratul Kafirun, yani qul ya ayyuhal kafirun, na suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad. Yani suratul Kafirun aya ya kwanza, yani rakaa ya kwanza, na suratul Ikhlas rakaa ya pili. Halafu akishaswali rakaa mbili hizi akizimaliza, baada ya akishamaliza kutoa salamu, anatakiwa sasa hapo aanze kuomba ile dua ya istikhara ambayo ni dua maarufu, kwa unyenyekevu na kuzingatia yale anayoyazungumza na kumuweka Mola wake mbele ya macho yake, asiwe anaomba huku fikra hazipo, zimeshapotea, anaomba hata analoliomba halijui. Hapana, mtu ajitahidi kuwa na unyenyekevu kama inavyotakiwa katika ibada zote na katika dua zote tunavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha masahaba wake inasema: Allahumma inni astakhiruka biilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr, hapa unataja ile shida yako. Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Allahumma wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri wa ajilihi wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma raddini bihi. Hii ndio dua ambayo mtu anatakiwa aisome katika istikhara. Ni dua ni ndefu kidogo kwa watu ambao bado hawajazoea sana kusoma au kuhifadhi maneno ya Kiarabu, lakini si ndefu kama mtu ataamua, lakini katika kipindi kama hiki si rahisi mtu kuweza kuikariri mpaka aweze kuihifadhi. Lakini ni rakaa mbili pamoja na hii dua baada ya kuswali zile rakaa mbili. Dua hii unaweza ukamuona shekhe yoyote au ustadhi yoyote wa karibu yako akaweza akakuandikia hii, na insha Allah utaihifadhi na utasoma, na si lazima uiseme kwa Kiarabu, lakini kama mtu anaweza kuisema kwa Kiarabu itakuwa ni bora zaidi, kwani kuisoma dua kwa matamko yale yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha na ikawa unayaelewa, basi ni bora kuliko kuisoma, kuliko kuitafsiri dua. Lakini kama mtu hawezi, kwa maana hawezi kusema Kiarabu, basi si vibaya akayasema haya maneno Kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunakumbushana tena, ni rakaa mbili. Rakaa mbili hizi unasimama unaswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sija mtu akauliza unanuia vipi? Nia, unatia nia moyoni kwamba unaswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikiwa ni rakaa mbili za istikhara. Si lazima useme, hakuna maneno ya kusema katika nia.